Mtazamaji wa katuni za Kiswahili TV, leo tuko na kijana mmoja nguli mashuhuri. Kijana huyo akiitwa kwa jina la Juto. Kijana Juto amekuwa akijizolea umaarufu katika vihoja darasani. Leo katutembelea, tutamhoji baadhi ya maswali ili kuweza kujua nini anakitambua na nini amekifanya mpaka amekuwa maarufu. Yawezekana usiwe maarufu sehemu zingine, hata darasani ukawa maarufu kama yule jamaa wetu sasa hivi anayetamba kwa umaarufu ni jamaa la Ndoige. Sasa Juto, karibu katika kipindi, watu wakikuangalia ili tuweze kujua kuna nini. Karibu sana. Mtangazaji, nashukuru sana. Mimi ni kama kwa majina mlivyosema, naitwa Juto. Niko na furaha sana kuja katika hii studio ya kwenu inaitwa Katuni za Kiswahili TV. Asante sana. Kama unavyojua mimi Juto ni mchakalishaji na mchekeshaji mkubwa sana katika vipindi vyote. Niulize tu maswali yoyote unayoyaona mwalimu. Nimezoea mwalimu, kumbe wewe mtangazaji. Hapa ndio mwisho na mimi ndio moto moto wa vioja vya darasani. Kwa hivyo asante, nafikiri 2 mara 2 ni 0 kwanza. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kusherehesha. Nashukuru sana, nashukuru sana, asante. Karibu sana ili tuweze kuendelea kwenye kipindi. Ndugu Juto, karibu sana. Swali la kwanza ambalo ningependa kukuuliza ni jina ya shule unayotokea. Mimi napenda maswali kama hayo. Shule ninayotokea inaitwa Daftari ya Mazoezi kabisa, Daftari ya Mazoezi. Usipate tabu kuitaja shule yetu, ni Daftari ya Mazoezi ndio jina ya shule yetu. Ndugu mtazamaji, kijana kaanza mambo yake, anasema shule inaitwa Daftari la Mazoezi. Leo furahia sana kupata vitu moto moto kutoka kwa Juto, ndo kaanza hivyo. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, ndugu Juto, tunaomba uweze ukatuambia huwa unasoma nini darasani ili na watu pia waweze kujifunza. Ndugu watazamaji wanakusubiri ili uweze kuwapa taarifa mnachokisoma katika shule uliyosema Daftari ya Mazoezi. Karibu. Nashukuru sana, asante. Hii ndio a a a a ina mkia chini a a a. Hii ndio B B B B iko kama pipi B B B. Hii ndio E E E E ina mkia kwa nyuma E E E. Maua mazuri yapendeza, maua mazuri yapendeza, ukiajaza ama yanya milimita yaita watoto waje shule. Afu wimbo tunakunywaga, tunaimba baada ya nani ya kutoka kunywa uji saa 4, ndio masomo mazuri tunayojifunza. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndugu mzazi, kwa haya madini tunayopata kutoka kwa Juto, ninakusihi usimpeleke mwanao kwenye shule ya Daftari ya Mazoezi, maana naona kijana akisoma taarifa tofauti na tunachomuuliza. Ama kweli Juto, babako ada bora apeleke kwenye vikoba. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona kijana nguli kapiga suti yake, ngoja tumuulize swali lingine tuone atajibuje. Juto, unaweza ukatuambia nini na kuisoma nini maana ya mtihani? Ni kipimo cha mtihani muda.
Alafu muda ni kipimo cha mtihani ambao tunasema kuwa ukichukua fofiga ikuelekeze kujibu maswali ya mtihani wa hesabu au hisabati. Sasa pale unavyofanya na fofiga ukakalkuleti ukatoa muda, hiyo ndio maana ya mtihani. Alafu ukiwahi kutoka kwenye mtihani ukawa wa kwanza, hiyo ndio maana ya mtihani wenyewe, ndugu mtangazaji. Hakuna maana nyingine yoyote. Mtihani ni four finger calculation, kuwahi kutoka darasani, na ukitoka tu kuwa wa kwanza, wewe mtihani umefaulu na umekuwa wa kwanza. Hiyo ndio maana ya mtihani. Ama kweli, ndugu mtazamaji, leo tuko na Juto Mwamba. Huyu Juto analeta mambo moto moto na mpito mpito. Sasa Juto, unaweza ukatueleza wewe ni nani? Mwalimu, mtangazaji, mimi kwa majina exactly naitwa Juto Mgolole Mfinyonge Msinula Muinula Mgosi Agoni Peleso Peleso Ndoige Jab Laiti ya moto yenyewe inachangamka. Hayo ndio majina yangu. Kijana, unaonekana uko machachari sana na ada zinapotea. Sasa swali lingine, kitu ni kimoja vikiwa vingi, Juto wewe unasemaje? Hebu tuelezee. Naenda moja kwa moja. Aliyetaka kitu kapoteza kitu kwa sababu ya kitu. Angalia usije ukataka kitu ukapoteza kitu kwa sababu ya kitu. Ndio maana yake hiyo. Basi tutaonana wiki ijayo katika kipindi kingine tukiwa na ndugu Juto hapa moja kwa moja tukiripoti kutoka katuni za Kiswahili. Mimi ni Amandusi Amandusi wa katuni za Kiswahili. Asante. Ai, leo nimelitangaza li shule yangu daftari ya mazoezi huko watapata wanafunzi. Alafu nimetangaza utalii wa shule ile tunaojifunza masomo tayari na maswali nimejibu vizuri. Yaani sasa hivi mshahara ule tunagawanya na mwalimu mkuu, maana shule yao nyenye itangaza. Maua mazuri yapendeza, liwimbo likubwa nimeimba. Ngoja sasa nijipongeze. Tazama jamani, taona nchi nzuri yenye mito na bonde mengi ya nafaka, nasema kwa kinywa alafu kwa kushitili. Bye, tuonane sasa wiki ijayo tena darasani. Leo nimeua leo.